Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.
Watoto wako wa kike kwa wa kiume tuko mbele zako Bwana. Nafsi zetu zinakuonea shauku, mfalme wa amani. Hivyo naomba utuhudumie kila mmoja aliyoko katika ibada hii. E Bwana, tunajiweka mikononi mwako. Tunaomba achilia neema yako e Bwana, ili yale ambayo umekusudia katika ibada hii tukapate kuyapokea. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunanyamazisha kila sauti ya usumbufu inayopiga kelele ndani yetu kutuzuia tusipokee jambo jema kutoka kwako. Kwa jina la Yesu Kristo, e Bwana, tunaomba masikio ya kusikilia na kujifunza kwako. Tunaomba pia na moyo wa kuamini katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze ibada hii, ibada ya siku ya Bwana ya 18 baada ya utatu, na tuianze katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ya 131 mstari ni ule wa kwanza hadi ule wa tatu. Zaburi 131 mstari ni ule wa kwanza hadi wa tatu, na tutasoma wote kwa pamoja. Zaburi 131 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu, tusome kwa pamoja. Bwana, moyo wangu hauna kiburi, wala macho yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo makuu, wala na mambo yashindanayo nguvu zangu. Hakika nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha, kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake. Kama mtoto aliyeachishwa ndivyo roho yangu ilivyo kwangu. E Israeli, umtarajie Bwana tangu leo na hata milele. Amen. Wakristo tukae.
Efeso sura ile ya 3 mstari ule wa 17 hadi ule wa 19.
Tuseme amina. Neno la Mungu linasema, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, na mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Ili ndilo neno la Mungu.
Yawe, hakuna aliye kama Bwana. Oh, Yahweh, hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and
Ni Mungu wa kuogopwa. Weka tu mikono yako juu, ishara ya kunyenyekea, kushuka na kuuponda moyo wako, kumruhusu afanye kile ambacho amekusudia kwa ajili ya huduma ya kwako mwenyewe. Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tumekuja kwenye madhabahu hii, tunatamani kukusikia, tunatamani kufundishwa na wewe, tunatamani kufuta mawazo mabaya ndani yetu, lakini Bwana, peke yetu hatuwezi. Tunatamani tuanzishwe na wewe, tunatamani tusaidiwe na wewe, tunatamani tukemewe na wewe, tunatamani kukaa kimya ili Bwana useme na nafsi zetu, useme na mioyo yetu iliyokatishwa tamaa, iliyochoshwa na ulimwengu huu. Ee Bwana, kuwa faraja, kuwa msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Ijapokuwa milima ni mikubwa, majaribu makubwa, lakini kwako sio kitu. Ninakusihi asubuhi ya leo, hebu zungumza na kila mmoja, hebu aone sababu ya kukutumikia, hebu aone sababu ya kuona vema kukaa madhabahuni pako, kukaa machoni pako, kuliabudu na kulitukuza jina lako. Sifa, heshima na adhama zinakustahili. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Hebu keti katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Nadhani mnanifahamu, si ndio? Kwa wale ambao mnifahamu, ninaitwa Philbert. Bwana asifiwe sana. Mpaka hapo tunatosha. Bwana asifiwe. Ninakukaribisha katika chakula cha asubuhi, chakula kizuri sana cha kuinua mioyo yetu. Nikusihi tu kwamba karibu upokee kile cha kwako. Ninajua kuna mtu amekaa hapa akijua kwamba Mungu leo nikumbuke, ninapoingia asubuhi ya leo nikutane na portion yangu. Ni kweli kabisa kuna kitu chako Mungu amekiandaa, lazima utakutana nacho. Lakini niweke tu mazingira salama, niseme kwamba tafadhali umekuja tu kwa lengo moja, ukuja kwa malengo mawili. Na ukiona uko na malengo mawili, ujue kabisa kwamba ibada yako imeshafeli mpaka sasa. Amen. Weka Ulutheri pembeni, Upentekoste pembeni, shikilia Yesu. Haleluya. Ndiye msaada wako. Hakuna mtu mwenye garantia kudumu hapa duniani. Na ukiona mtu hazungumzi, ujue ana wageni waliojipanga wasiolipia kodi. Na lazima leo tuwape talaka waondoke, ama notice waondoke. Haleluya. Amesema yaache magugu na ngano yaote kwa pamoja. Lakini siku hizi hakuna magugu kuota kwenye ngano. Mungu anafanya msako. Zamani walikuwa wanasema tunakusubiri ufe, alafu hiyo radi ianze kufanya kazi. Saa hii Mungu anakuja, yani ukitenda hapo kwa hapo, kick for that. Anaingia hapo cha kama haoni, anakushughulikia. Mwambie mwenzako eh. Halo? Kwa hiyo usidanganywe. Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo Paulina karibu kwenye ibada, Esther karibu, ujisikie huru, upo nyumbani kwa Bwana. Sema amen. Nimesema nikuwekea tu wazi ili ujipange sawa sawa. Kwa hivyo kitakachofanyika hapa wewe kiache. Ni mtu anafunguliwa, wewe acha mambo ya madhabahu, usipeleke mtaani. Madhabahu usipeleke mtaani. Bwana asifiwe. Wakristo muweni wakili wa kuitunza siri za Mungu. Sema amina. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 15 eh? Kweli mko vizuri. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. Nipe mkono wa shirika. Ukiona mtu anyooshi ni bosi hapa, ujue kule mbinguni hakuna nafasi yake. Pigia Yesu makofi. Na ukiona ananuna akihisi tu ni yeye. Halo? Lakini akikupa mkono wa shirika, hata kama akitusindikiza, wewe haina shida. Kwenye safari ya mamba humo humo kuna kenge humo humo. Sukuma waende kwenye maji. Hata kama akikuogelea, akitoka na maji atanyosha kwa namna hii. Halo? Mwambie mwenzako jipange sawa sawa. Sasa tusome somo letu kwenye kile kitabu cha Isaya 61. Nisome tu mistari michache hapo. Isaya 61, nianze mstari wa kwanza, nisonge tu mbele mpaka hapo nitakapoishia. Kwa hivyo tusome kwa pamoja. Anasema, Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta Ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwatangazia, sorry, ili kuwaganga waliovunjika moyo, kutangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kiasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Mstari wa 3, kuagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya taji ya mafuta ya furaha, badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Hapo Bwana asifiwe. Sasa mimi nazungumzia kazi ya Roho. Kwa hivyo kama unaandika wewe uandike sasa. Mimi nakupa kichwa cha habari, wewe utaandika kwa raha zako. Kwa hivyo tuende kwa pamoja. Na nataka ushirika wa kanisa. Bwana asifiwe. Sio unaona kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili hakuna siku umecheka. Na ndio maana sukari inakupandia tu. Kwa hivyo jitahidi kushusha sukari yako mwenyewe kwa kucheka, jipe raha mwenyewe. Haleluya. Nikasema siku moja mtu akikupa raha za masimango, lakini ukijipa mwenyewe nakwambia haina kipimo hiyo. Na siku za kufa hazitakuwa karibu, zitakuwa mbali sana mpaka zikufikie. Haleluya. Halo. Hebu wazee wanipe mkono wa shirika, wazee tu wanipe mkono wa shirika. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Sasa andika namna hii: Roho wa Mungu atendaye kazi juu ya mtu mwenyewe. Ninakusubiri wewe msomi, andika. Na ukiona mtu aje na diary kanisani, ujue huyu ameshasoma mpaka mwalimu wake amekufa. Sasa tunafanya kazi ya kuwafufua wale walimu wakumbushe. Na yupo mmoja tu. Ukiona mtu haandiki, alisoma mpaka mwalimu wake amekufa. Na haandiki, amekuta mahali imeandikwa no education. Kwa hivyo ajipange sawa sawa. Roho wa Bwana, andika hivi, Roho wa Mungu atendaye kazi juu ya mtu mwenyewe. Nadhani mpaka hapo umeshatosha. Sasa turudi kwenye notes zetu. Kama unaandika, andika namba 1. Hakikisha roho itendayo kazi ndani yako awe wa Mungu peke yake tu. Hakikisha roho itendayo kazi ndani yako awe wa Mungu peke yake tu. Na si roho nyingine, sio roho ya bibi wala ya shangazi wala mjomba wala roho ya kichawi. Ni roho ya Mungu peke yake. Haleluya. Ninazungumza hivyo kwa sababu ninachokizungumzia hii, nazungumzia roho chafu iliyoachiliwa ndani ya miili yetu. Ama kwa lugha nyingine tungesema hekalu la Bwana limeshaharibiwa ama limeshavamiwa na falme nyingine. Sasa nini kifanyike? Maana watu wamefanya maombi mpaka mtu anakuambia nimeshaomba mpaka nimenyanyua mikono juu, maana yake sioni matokeo yake. Kama nyumba imepata ufa, haijakarabatiwa vizuri, hiyo nyumba lazima itakuangukia, na ikikuangukia lazima ukufe. Kimya maana yake umeelewa eh? Okay. Ndani ya nyumba yako kuna kitanda mule mule ndani ya nyumba, lakini ghafla umejifunika na blanketi lako umelifua peke yako na shuka lako liko vizuri kitandani, lakini ghafla ukawa unafinywa na viboroto, sijui viboroto, sijui sisimizi, sielewi. Unafinywa finywa tu, unaamka hapo unaanza kukung'uta, una spray ile nani ya kuua wadudu. Ukilala ndani ya nyumba baada ya dakika 10 bado unang'atwa ng'atwa. Ujue tayari kuna wageni wameshaingia, hawalipii kodi. Hiyo ni roho imeshaingia tayari. Ujue saa hiyo Mungu anakutaka uanze kupambana. Si kama Mungu ameshindwa kukuokoa, lakini alitamani ujue thamani yake ndani yako. Naongea na mtu kanisa, shalom. Naongea na watu. Sasa rudisha mawazo hapa kanisani. Kuna watu wengine hapo wako dukani, wengine wapo nyumbani, wengine kwenye mifugo, wengine wako kwenye yale mahindi ambayo hajalipwa pesa, utalipwa tu. Rudisha mawazo hapo. Anasema Roho Bwana Mungu hii juu yangu, ipo juu yako, lakini haujaruhusu huyo roho aanze kufanya kazi ndani yako. Na ndio maana kuna mtu akifika mahali anakataliwa, huyo roho chafu.
Ile maombi yako, wengine wanaoneka mpaka Biblia mbele ya kitanda wanalia Biblia. Naye amekwambia kwamba ukilalia Biblia utavamiwa. Hapana, sio maneno likae kichwani. Na sio kila andiko linafaa ikae kichwani, maandiko mengine ni sumu. Kwa hivyo Biblia inasema hivi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Hakikisha andiko ulilo nalo linaishi ndani yako, lina pumzi ya Mungu. Hilo andiko litaingia na Roho wa Mungu ndani yake, kwa sababu limeshaingizwa Kristo kwenye mapito yako. Hii damu ukiitumia itakusaidia kupita mahali fulani. Najua kabisa hapa kuna ugonjwa fulani. Daktari amekuambia hapa uwezekano wa kupona hauponi. Hilo ndio limetamkwa. Na kazi ya neno ni Mungu. Na likiingia hilo neno utakata tamaa. Hawezi kuinuka. Kwa hiyo yale maneno yamekuja na roho, ukaambiwa uvimbe wako huo mpaka ufanye operation, na kuna uwezekano wa kupona ama kuna uwezekano wa kufa. Mwangalie jirani yako, mwambie thubutu. Mwambie afi mtu hapa. Hello? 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 Tumia damu ya Yesu kwenye maisha yako. Ndio walikutamkia wakasema mahali hapa hapaishiki watu. Tuliwahi kwenda mahali pale kule Mbeya. Wakatuambia watumishi wa Mungu, yaani sijui nitawaje kwa sababu hapa kuna mtumishi alikuja akafanya ibada hapa asubuhi, tukamkuta bafuni hana hata nguo. Nikamwambia kweli, yaani mtumishi mimi sijui nitaombaje kwa kweli. Nikamwambia nipeleke hapo ambapo panajulikanaga ni hatari. Mimi nikafika pale nikazungumza neno, nikajifanya nimepiga magoti, nikachota udongo nikaondoka nayo. Nikapeleka huko unakoenda kukaa. Nikaweka sadaka, nikatumika kama mzinga wa nyuki hapo. Nikaendelea kushughulikia tu mimi. Sasa ninasubiri wale watu waje wanipeleke na mimi bafuni kama alivyopelekwa mwingine akiwa uchi. Nimeachiliwa neno baya kwamba hapa pakaliagi watu. Nikapaita pale, patakaliwa patakaa watu, hawatakaa mapepo wala hapatakaa maroho. Yaani wanakuambia mahali hapa kazini ni pana shida, lazima mtu afe. Mimi nakwambiaga hivi, mtu afage hapa. Huyo anayeua watu wengine atakufa, yeye ataniacha mimi. Hello? Hello? Alafu na wewe ukiambiwa kitu kila taarifa unao pia unashtuka tu. Kweli nitakufa eti. Nitakufa eti. Kakwambia nani? Aliyekuambia hapo hapo mrudishie, mwambie utakufa wewe. Mimi sifi. Nataka nikae miaka 150. Hello? Lakini ukikaa miaka 150 unaanza kutesa watu. Nipeleke nje, rudishe ndani. Ukifika 150 unatembea na bakora yako hapo nje, unarudi hapo ndani. Wasikuanike, siku moja atakusahau. Alafu utaliwa na jua, utanyeshewa. Hello? Kwa hivyo pambana. Tulipofika kwenye hatua hiyo, akasema mtumishi wa Mungu, laiti ungejua mahali hapa umefanya kitu gani? Amekuja balozi, amesema jamani, huyo mtu anatuambia mambo yetu, mwambie aache haraka, ahubiri neno la Mungu, tuache mambo ya uchawi uchawi. Uchawi haumuhusu. Nikasema kipele kimepata mkunaji. Siku ya kwanza nasubiri kuchukuliwa kupelekwa bafuni. Siku ya pili bafuni. Siku ya tatu nikasema hapa mimi ninaye aliyeishi. Kwa sababu siku ya kwanza sikula chakula, wala siku ya pili sikula chakula. Mimi nilikuwa naishi na mkate na maji, nimenunua peke yangu. Halo, nikafunga. Alikamatwa binti mmoja akasema, huu ni mji uliozindikwa kwa damu ya watu. Kwa hivyo wewe huwezi kuja kututawala kienyeji kienyeji. Makanisa mengi yamefunguliwa hapa, yamefungwa. Kwa hivyo lazima tukufunge, utaondoka. Nikamwambia siondoke, nakaa wiki mbili hapa. Utaondoka wewe. Utawaachia watu waishi kwa raha zao. Utawaachia watu watajirike kwa raha zao. Utawaachia watu waongezeke kwa raha zao. Utawaachia wasomi wainuke kwa raha zao. Sema fire. Wewe mbona usemi fire? Upande gani wewe? Tutakufire tu dukani kwako. Hello? Akasema ili mtu aishi hapa kwetu lazima apelekwe kwanza kwa balozi. Balozi mwenyewe hajasoma, sio balozi kumbe. Nikagundua, pole mzee wangu. Wakiingia kwenye kijiji kuna balozi wa kichawi kwenye kijiji. Akitoka na mwenyekiti wake. Kwenye kata yupo na mwenyekiti wake. Kwenye wilaya yupo na mwenyekiti wake. Kwenye mkoa yupo na mwenyekiti wake. Taifa yupo na mwenyekiti wake. Nikasema mtajua mjui, sio mwenyewe. Tulipambana kanisani, yani roho ziliachia watu waliokuwa hawaolewi wakaanza kuolewa.
Wale wachezaji wa mpira, mtu anakaa kwenye TV, mtu yuko Ulaya anacheza, anakodoa tu. Jamani, go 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 go, go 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 go. Halo, huko anasindikiza meza na teke. Jamani, ah shit, jamani. Yaani ningefunga goli moja. Halo? Wale marafiki zangu nipeni mkono wa shirika. Roho mbaya. Yaani kuna watu wako mahali hapa wakifungua biashara kidogo anatokea tu mtashushu. Jamani, hapa pafunguliwa biashara hapa mama. Kwa hiyo mama, funga biashara. Mimi nimefungua biashara yangu ikafa siku mbili iliyopita. Mwambie hapa hafi mtu hapa, utafunga utaondoka. Roho mbaya imeachiliwa kwenye hilo eneo. Wengine akaamua hizi nguruwe umefuga nguruwe hapa. Sikia nikwambie, kwetu hakuweki nguruwe hapa. Yaani hapa lazima nguruwe sife. Akanifuata kama mtumishi. Nimeamua hapa nisifuge chochote. Na nimekopa kwenye kikundi na masharti ukirudisha lazima urudishe na riba na faida. Nikamwambia niangalie vizuri. Hebu futa machozi. Ongea vizuri. Sijakuelewa vizuri. Nisaidie mtumishi jamani. Mimi nitasomeshaje na sina mume? Nikamwambia yuko mume mmoja tu kule mbinguni atakusomesha watoto. Kama kaa kwanza. Tukanunua soda. Nikamwambia kunywa soda. Shusha kwanza roho ya uchungu. Nikampa Fanta. Unajua soda tamu, mtu akinywa vizuri. Wakati akisikiliza utamu wa soda anasahau kwamba alikuwa anatokea wapi anaenda wapi. Kwa hiyo ukiona mtu acheki anapenda kunywa chai isiyokuwa na sukari, huyo mtu ana roho ya uchungu. Halo, geukia jirani yako, mwambie roho ya uchungu. Yaani mtu anakunywa chai yake, jamani chungu. Naishi kwa budget. Cheza na budget. Tonga mwenyewe. Hello. Ngeukia jirani yako. Mwambie acha kuwa mchoyo kwenye maisha yako. Mwambie ukipata kidogo kula kwa raha zako. Nipe mkono wa shirika. Pigia Yesu makofi. Aisee mchungaji, subiri kidogo nihubiri. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo naomba nikusaidie kitu kimoja. Usiamini maneno ya watu. Kama mwenzako ameshindwa, wewe hujashindwa. Sawa eh? Na natamani hapa Wasso, usharika wa Wasso, natamani nikute mastationery ya kutosha, maduka ya vitabu ya kutosha, malibrarian wa kutosha. Mbona mwingine asemi amen? Unahusika huko eh? Ukiona mwingine amesoma, amemsomesha mtoto wake mpaka anavaa kitenge kilicho chakaa, unajua kwamba anasubiria zawadi pale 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 mwishoni. Usemi amen. Maana kuna wengine wanasindikiza wengine kwamba hatatoka, anajitahidi hatatoka. Na kwambia utashindwa kwa mfululizo. Huyo mtu aliyesomesha, hiyo roho yako chafu mbaya itamwachia huyo mtu, alafu utavuna ulichokipanda kwa jina la Yesu. Wazazi, nikwambieni, somesha. Somesha mtoto wako, hao wa kike wa kiume, somesha. Baadaye hujawahi kwenda Ulaya. Daddy, let us to go Europe. Sema mwanangu sasa hivi nimezeeka, sitaki kutikiswa tikiswa. Ah, daddy tunakwenda na fly tu, usiogope daddy. Alafu wasichana wanafaa na baba zao. Wasichana na baba yake utajua hujui. Yaani baba yake hata kama ni mlevi ameisha anasema this one is my daddy. Kwa hiyo binti ukitaka kumuoa binti lazima ukae na baba yake vizuri ndio upate binti. Mama hana nguvu. Hello? Yaani hata kama una pesa zako, nakwambia binti yako huyu hakufai, maana kule kwa kuna roho ya watu kufa kufa. Kwa hiyo inabidi achane naye. Yaani msichana anamwamini baba yake 100 ya 100. Ile roho iko ndani ya baba yake, iko ndani ya binti. Alafu binti nayo unayempenda kijana, ukitaka uolewe na yule kijana, lazima kwanza ukae na mama mkwe vizuri. Umuone mama mkwe. Kama hujaona mama mkwe vizuri, hapo jifanye, yaani jipange kuachwa, kuachika. Hello? Alafu hakuna kitu kizuri kama wanawake. Anakwambia ile nyumba haifai kuolewa, ile nyumba ni ya magomvi, usioe. Kijana kafia huko anamshauri kijana wake.
Hana kaa naye jioni huku anaandaa chakula kizuri, anaongea na mtoto wake. Mtoto wangu si unaelewa eh? Yaani usije ukaniua kwa pressure mwanangu. Usiniue kwa pressure. Halo? Kwa hiyo mwali, usipojipanga kumuoa mama mkwe wako, jipange kuachika. Mabinti wengine sio kama wanaachika hapa, ni kama hawajaoa mama mkwe zao. Halo? Mama mkwe anakuambia, mwalimu nipe shilingi 15,000 nasikia njaa. Sina, anaweka question mark. Mwali hapa naomba unisindikize Mbezi. Ah, mama jamani sina hela, sijapewa bado, sijapokea mwisho wa mwezi. Na Elisha nipeleke huyo siku utapokea. Ah, mama jamani kule kwetu mambo ni mengi, question mark. Sikia nikwambie, ikisha mwezi hujamuolewa una bahati. Unaenda nyumbani kwenu, huyu mwana hanipendi, hanisemenya hajaka hey hey hey. Kwa hiyo mwali jipange kumuoa mama mkwe. Naongea na watu? Naongea na watu. Kuna mwali wengine wako hapa, si kama umeachika, ni kama hujamuoa mama mkwe. Msogeze kwenye madhabahu yako vizuri. Kaa naye vizuri kwa akili. Sema akili. Sema akili. Wewe mdanganye tuna kikombe cha chai vizuri. Dukani ukienda chukua sukari robo mpelekee na yeye. Siku nyingine ukiamka ukichafukwa, toa nguo zake nje zote, fua vizuri, mpasie. Mpeleke saluni kidogo, amsuke suka Kilimanjaro kama sio kilima nani, kilima Donyo Lengai, wewe msuke tu vizuri. Msuke vizuri akae tu. Yaani hata trust msuke tu vizuri. Yaani mama umependeza vizuri. Nenda sokoni shona kitenge kama hicho cha huyo mama hapo, mshonee vizuri. Yaani hata kutupa, yaani mtakuwa pete na kidole. Yaani kijana kikohoa, mwache mwali, hebu mwache mwali wangu jamani. Mwache mwali wangu. Hello? Hiyo roho mbaya itakuacha, utaishi kwa raha zako. Na ujue kila mtu ameoana mama, kila mtu amezaliwa na mama yake. Hello? Kwa hiyo kila mtu ana kichaa chake. Kwa hiyo jitahidi kichaa chako kikae vizuri. Uibalance kichaa chako, kiende na mama yako vizuri. Hello? Nipe mkono wa shirika. Usinune na kusoma na kwa masomo ya kuishi kwenye ndoa vizuri. Hello? Amen. Sasa tusome kitabu cha Isaya 60, Isaya Samuel wa kwanza 16:23. Samuel wa kwanza, soma Samuel wa kwanza 16:23. Umeshapata? Samuel wa kwanza 16:23. Anasema ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akashika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha. Kwa hiyo hapa kuna watu wengine wamekuja na roho mbaya zao, praise team wakiimba Bwana ni Bwana, anaimba mpaka anasema kwamba jana nilitibuliwa. Hello? Sikiliza, huyu mtu alimwasi Mungu, hakutaka kumsikiliza Mungu. Aliona madaraka ni bora kwake kuliko kumsikiliza Mungu. Mungu akasema, kumbe hautaki kuniabudu mimi. Akaachilia roho mbaya ikaingia ndani yake. Kumbe Mungu ni mbaya usipokuwa vizuri na yeye. Mimi sikuwahi kujuaga. Nilipokuwa nasoma maandiko nikasema roho mbaya. Roho mbaya. Kwa hivyo Mungu anapoona watu wanamwacha, wameiendea miungu ya kwao, miungu ya dunia, akaachilia roho mbaya juu yako. Leo kuna watu wakirudi kwenye nafasi zao, Mungu anaondoa roho mbaya, anaweka roho njema ndani yao. Ile roho njema itaanza kufanya kazi hatua baada ya hatua, watafunguliwa. Wakifunguliwa wanaanza kuona mwanzo wa maisha yao na mwisho wa maisha yao. Kwa nini? Ukimtenda Mungu kwa siri, yeye anaona sirini zaidi unavyoona wewe. Sema shindwa kwa mfululizo. Unataka nikwambie shindwa kwa mfululizo? Maana umejifanya huoni. Kafanya namna hii. Huku unaiba unafanya namna hii. Alafu mmoja akaiba akasema kama sio Mungu ningekamatwa. Kwa hiyo Mungu amekutuma kaibe. Kakutuma Mungu kaibe. Hello? Nataka nikukumbushe neno moja kwako. Jitahidi kuwa mwaminifu mbele za Mungu.
Jitahidi kutenda wema, jitahidi kuacha mabaya, jitahidi kugeuza moyo wako kumkaribia Mungu, jitahidi kuacha yale yasiyompendeza Mungu. Acha fikra potofu, amisha roho chafu iliyoko ndani yako, beba majukumu ya kumpenda Mungu na kumkaribia Mungu. Kuna watu leo wamekataliwa kwa sababu wao walimkataa Mungu, na ukimkataa Mungu naye Mungu anakukataa. Si unaelewa kule kazini unapokuwa na vita eh? Ukiamua omba usema niombe kitu gani, shamba na kuchoka. Kwa hiyo nitumie plan B. Nitumie nini? Plan B. Kwa jirani yako. Sasa hivi tukifanya msako hapo kuna watu wana plate number kwenye kiuno, wana mafundo kwenye nguo zao, mwingine kwenye mkono wana mafundo. Wametumia plan B. Sasa wewe ukimwacha Mungu ukafuata mambo yako, wewe unafikiri Mungu anapenda? Mungu ananyamaza kama mjinga. Kuna siku ita expire hiyo tunguli lako. Liki expire maana yake kazi ime expire. Unakuta mtu anatembea huko mtaani, oh ameniloga na mjani fulani, hey ha hey oh. Mimi kuna mtu nimewahi kumwona akiwa na hali hiyo, nikamwambia mrudie kwanza Mungu. Leo ukimpokea Mungu katika roho na kweli, usiwe na kigeugeu, utarudi kwenye nafasi yako. Akaniambia inawezekana kweli? Akaniambia, nikamwambia inawezekana. Kwa hivyo kuna watu wameacha nafasi zao. Na ukimwacha Mungu, Mungu anakuacha. Ulifikiri Mungu haoni? Mungu anaonaga. Leo sasa hivi tukifanya msako hapo, kuna mtu mwingine tukiangalia kwenye kiuno amefungiwa kauzi, mwingine ushanga, mwingine ukiangalia hapa amechota plate number, mwingine hapa, ndio maana ushangaa mtu vizuri. Mwingine ukiwa msako huko utakuta kwenye kiatu kuna kanani fulani kwenye kiatu. Mmoja anasema simuelewi mtumishi. Utanielewa tu. Halo? Sema kwenye kona. Yaani Sauli akiachiliwa kwenye kona, hata kama ulikuwa hujui kuomba, utaomba kama Masai nakwambia. Wai, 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 wai. Yaani sala za kila aina, kila mmoja ataomba. Utaomba Kimachame, utaomba Kimarangu, utaomba Kimang'ata, utaomba kwa lugha zote, kwa Kiingereza. Oh my God, my Father, help me, help me my Lord. Oh, ingai wako mwadhani. Utaomba lugha zote. Maana Sauli amekuja Dameski, amekuja Sauli na kazi moja ni kuchinja tu. Hello? Hello? Tukubaliane, bosi ni nani hapa? Nyosha mkono kama ni bosi. Kama wewe ni bosi nyosha mkono. Sasa mbona sioni jamani mabosi huku duniani? Bosi ni nani? Hakuna bosi? Bosi ni nani? Aya, tukubaliane. Bosi ni nani? Ndiye bosi peke yake. Na afagi tutakufa lakini yeye hafi. Atabaki pale pale. Amen. Kwa hivyo jitahidi kuhakikisha roho mbaya inayokutoa kazini imekuacha. Roho wa mateso amekuacha. Roho ya kukataliwa, sikiliza, ukikataliwa si Mungu amekukataa. Kuna vitu vya watu vimefanya ukaviharibu. Kwa hivyo rudi kwa Mungu. Mwambie Mungu, huyu mtu amenitangazia ubaya. Kwa hivyo hii madhabahu ya roho mbaya naisogeza kwako kwa sadaka yangu. Sikiliza, hii sadaka ulioshika unasema ni sadaka ya kawaida, si sadaka ya kawaida. Ina Mungu ndani yake. Ifanyie maombi, ipeleke madhabahuni, itakufungulia kila kilichoficha sirini, kila kilichokaa sirini, kile ambacho kinakutesa, kile ambacho kinakufanya ukataliwe. Kwa hivyo unashika sadaka yako namna hii. Mungu, najua ninakataliwa. Nikiandika barua maombi sikubaliki. Hata nikiuza mnafu, mnafu huniozea mkononi. Lakini leo kipawa changu kikafufuke, nipate kibali mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Nitambulishe kwa upya Mungu. Sadaka hii naitoa ni sadaka maalum kwangu na kwako. Kwa hivyo tunaweka agreement, patana. Chukua sadaka ile unapeleka madhabahuni. Ukipeleka madhabahuni unashangaa. Watu wanakuambia jamani tunaomba mnafu. Hata kama zimeliwa na zimekaa namna hii. Wanachukua mpaka unashangaa mwenyewe. Unaongeza nyingine, basi shoga yangu na mimi niuzie. Bahati mbaya haukuomba biashara mtu mwingine mbaya kwako, ukimuuzia inakaa hapo mpaka inakuozea mkononi. Maana haukumuomba Mungu umuuzie mwingine biashara, uliomba kwa ajili ya biashara yako. Na ndio maana kusema hivi, uwe na roho wa Mungu aliyezidi ndani yako na roho wa maombi zaidi akae kwa wingi ndani yako. Uwe na nguvu ya ziada, una nguvu ya Mungu inayokusaidia, lakini uwe na nguvu ya ziada ya maombi itakayokutambulisha mbele ya wanadamu. Sema amen. Utapita mahali pagumu utafaulu. Utapita mahali watu wakubaliki, utakubalika. Sema ndio. Kwa hiyo aliye Tuache maombi ya utakatifu wa kutengenezwa. Nimesema hivi, tuache maombi ya utakatifu wa kutengenezwa na wanadamu. Kila mmoja afungue kinywa aombe. Omba kikwenu, omba Kibang'ati, omba Kibangata, omba kwa lugha yako yoyote. Elimadi hiyo lugha inamtukuza Mungu na Mungu anaisikia na anaelewa. Halo? Halo? Sikiliza, ikiwa tunaomba kwa bidii zaidi sana, Mungu lazima atasema na kila mtu. Wewe ni mchungaji wa maisha yako, wewe ni mwalimu, wewe ni daktari. Lazima utaachiliwa katika jina la Yesu. Utamiliki na kutawala. Sikia nikwambie, ukiishi kwa imani kwenye ulimwengu wa roho, hata kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kuna vitu vitaachiliwa automatically. Utafanikiwa tu. Haleluya. Yaani nimepita ulimwengu huu mpaka nimechoka. Yaani Mungu sasa ikiwezekana tu nimeshachoka. Mwenyewe una miaka 35, umepita ulimwengu upi wewe? Geuka jirani yako. Mgeuke jirani yako. Ukiangalia chini unahusika kutumika. Muangalie vizuri. Muangalie vizuri. Mwambie umepita ulimwengu upi wewe? Haongei eh? Haongei? Muulize hivi, umepita ulimwengu upi wewe? Halo? Maana mtu aliyepita ulimwengu ni mtu aliyetembea na ndege. Nimepita ulimwengu. Ulimwengu ni mzuri, lakini natamani ulimwengu mwingine. Imetosha mpaka hapo, tena kesho. Tusimame kwa maombi yetu. Tuombe. Sasa nataka nikupe kwa maombi ili tuingie kwenye maombi kwa kifupi. Lakini kitu cha kwanza, naomba ujifunze kusamehe. Mungu ni mwingi wa msamaha. Anaangalia moyo wako, anaangalia utayari wa moyo ili akuondolee roho mbaya. Kuna mtu akimwona mtu anasema, nikimwona mtu huyu sitamani kumuona, ana roho mbaya kama nini. Wewe unasema huyu mtu ana roho mbaya kama nini, hata wewe una roho mbaya. Kwa hiyo roho mbaya kwa roho mbaya kutambuana, na huwa zimezidiana kwa nguvu. Kwa hiyo ninatamani ufungue moyo wako, mkaribie Mungu, mwambie Mungu nimebaki na wewe. Haya unayoyaona ni mapito tu. Leo ninakusemesha, lakini itafika siku utatafuta mtu aseme na wewe, wakati huo muda umeshakwisha. Kwa hiyo fungua moyo wako, jifunze kusamehe, mkaribie Mungu kwa viwango vikubwa. Hatuna mji udumuo kuwa karibu na Mungu. Kumkaribia Mungu pana kusaidia wewe kuvushwa mahali pagumu ulipokwama. Kwa hiyo Mungu anatamani kusema na roho yako. Mungu anatamani akubadilishe. Wengine wameacha kazi, wameachishwa, wengine mitaji imekufa. Yesu anatamani kusema na mtaji wako, anatamani akuinua mahali umekwama, anatamani akusogeze viwango vingine tena, anatamani auburudishe moyo wako. Weka mikono yako juu na ushika sadaka yako. Shika sadaka yako. Shika tu sadaka yako. Shika tu sadaka yako. Shika tu sadaka ya kwako. Kila mtu pote aliposhika sadaka. Hiyo sadaka itakwenda kusema na Mungu. Unapokuja madhabahuni na hiyo sadaka yako, kuna kitu Mungu anakwenda kubadilisha. Hebu acha ukawaida, karibia Mungu. Yapo mambo mazito yaliyoko mbele yako. Usizoelee ibada. Kuna kitu Mungu anabadilisha kwako siku hadi siku. Weka mikono yako juu. Weka tu mikono juu. Tutaimba wimbo Bwana u sehemu yangu. Bwana u sehemu yangu. Abudu, funga macho. Rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea pamoja.
Kuna roho Mungu anataka ipitishe ndani yako, roho wake aingie ndani yako, haondoe madhabahu iliyokubana, magonjwa ni roho mbaya, roho ya mateso. Fungua tu moyo wako, fungua tu moyo wako. Hebu zama kwa Mungu aliye hai. Tamani Mungu akutoe hapo ulipo, uende mahali pengine. Kuna watu wana roho za kukataliwa. Yesu ana haja na moyo wako, ana haja na vitu vyako, ana haja na moyo wako. Aondoe roho mbaya iliyoko ndani yako. Yehova, sema Bwana Yesu kwa sauti, nimekuja kwako, ninakutamani, nina kiu na wewe Mwokozi wangu, hebu ingia ndani yangu, hebu niondolee kila ukawaida na kila roho mbaya iliyoko mbele yangu, roho mateso, mahangaiko, sijapenda Bwana, hebu niondolee Bwana, nipe kudumu, naomba unisamehe. Toa sauti yako, naomba unisamehe. Sadaka hii ikanene kwenye madhabahu yako, ikanifungue. Sadaka hii naiambatanisha na damu ya Yesu. Sadaka hii ikanipe kibali. Roho mateso, magomvi, magonjwa, kukataliwa, sema toka, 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 sema niachie. Bwana apite kwako, aingie ofisini kwako, aingie nyumbani kwako ulikopanga, aongee na roho wako. Naona kuna mtu moyo wake unaachiliwa, miungu inaachia moyo wako, huyo aliyehusika. Naona roho mbili, mizimu na mapepo uliotumiwa ili kung'oe mahali unapoishi, kwenye eneo la kazi, kwenye ndoa yako, lakini naona mkono wa Bwana wa kurudisha mara nyingine tena kwenye hilo eneo. Fungua tu moyo wako, Mungu akuingize tena kwa upya. Hebu acha ukawaida, kuna vitu vinakuachia. Roho wa Mungu anaingia ndani yako, vitu vinakuachia vyenyewe. Jesus. Baba, Mwokozi wangu Yesu, Mwokozi wangu Yesu, Mwokozi wangu Yesu, kumbuka rehema ya Elishadai. Mwangalie huyu mwanaume anatamani kushinda vita vya mizimu, vita vya mapepo kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la uhai wa maisha yake. Huyu naye pia anatamani kuwa msusi mzuri. Kazi za mikono zimekamatwa na maadui, lakini vita ni vyako Bwana, vita ni vyako. Msaidie kupambana, msaidie kupambana, msaidie kupambana. Mwingine huyu roho ya mauti, mara ajali, mara magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, pita kwenye maisha yake. Yawezekana ndio siku ya kwanza Yesu kusema naye. Ongea na maisha yake Yesu, ongea na maisha yake Yesu. Pita kazini kwao, ingia nyumbani kwao, sadaka sema na yeye. Roho Mtakatifu gusa moyo wake, badilisha hatua moja baada ya hatua nyingine. Ongea na huduma aliyokuwa nayo. Huenda ni mama wa nyumbani, huenda ni mfanya biashara, huenda ni mfugaji, huenda ni mkulima, huenda ni mhubiri, lakini shetani amekamata huduma yake. Zungumza naye tena Bwana, mrudishe kwenye ndoa yake, mrudishe kwenye hatua ya kazi. Ile roho mbaya iliyomkamata Sauli kutoka kwako leo imwachie. Yuko wapi Daudi apige kinubi mahali hapa? Daudi apige kinubi na seze kumrudisha moyo wako. Roho mbaya ikuachie, roho ya mauti ikuachie, kibali kirejeshwe, maisha yarejeshwe, hatua ya mtu ikaachiliwe katika jina la Yesu. Weka tu mikono yako juu, weka mikono yako juu. Hebu mtii tu Mungu, mtii tu Mungu. Wewe si bora kuliko wale wagonjwa walio KCMC. Wewe si bora kuliko wale ambao wamelala nyumbani hawawezi kujiinua na kugeuzwa. Wewe si bora sana kuliko hao watu. Hebu tii tu, weka mikono yako juu. Oh Lord. Oh Lord. Kuna mtu anaumwa na tumbo. Ningetamani kuomba na huyo mtu. Tumbo linakuuma. Ningetamani kuomba na wewe. Njoo tu mbele kwa dakika chache tuingie kwenye ibada. Ukiwa umefunga macho, uliye kuwa unaumwa na tumbo, fungua macho, njoo huku mbele.
Nasikia tumbo, tumbo, tumbo linauma. Tumbo. Njoo tu, sichungulie mtu, funga macho. Wewe unaumwa na tumbo, kama watu watano wanaumwa na tumbo, watu watano, njoo tu. Yesu ana haja na wewe. Ana haja na moyo wako. Watu watano wakiongezeka ni ziada. Njoo tu. Mungu ana haja na moyo wako. Nasikia tumbo. Hilo tumbo usirudishe nyumbani. Mungu ana haja na roho yako. Umeteseka vya kutosha. Hilo tumbo. Kuna mtu anaumwa na mguu wa kulia kuanzia kwenye nyonga hadi kwenye kurudi chini. Hapa kwenye paja, hapa kwenye mfumbato wa paja. Unapitisha kitu kama baridi. Njoo huku mbele. Tuombe na wewe. Unaumwa na mguu wa kulia, mguu wa kulia. Njoo Yesu aone maisha yako. Nimekuja kwa neno moja tu, kukusanya sio kutawanya. Sio mmoja, wako zaidi ya watatu. Mguu, mguu, usione haya. Hakuna mtu ambaye anaweza kushikilia maisha yako isipokuwa ni Mungu peke yake. Njoo tuombe. Wakati huo kuna mtu anaumwa na kichwa upande wake. Upande wake wa kushoto. Upande wake wa kushoto. Mwingine anaumwa na upande wa kulia. Upande wa kulia kichwa kinapasua. Upande wa kulia kichwa. Yesu anatamani kuongea na huyo mtu. Usirudi nyumbani na ugonjwa. Maana ya kanisa ni kusaidia watu wasiojiweza. Maana ya kanisa ni kuwainua wale wasiojiweza kwa maombi. Ndio maana ya maombi halisi. Njoo. Hatukuja kwa ajili ya wagonjwa tu. Yesu ana haja na maisha yako. Kuna mtu anaumwa na jino upande wa kulia, jino, meno ya upande wa kulia, meno yanauma. Meno yanauma. Please come forward. Njoo tuombe kwa ajili yako. Njoo tuombe kwa ajili yako. Njoo tuombe kwa ajili yako. Mungu ana haja na maisha yako. Ana haja na mali zako, maana fedha na dhahabu ni mali yake. Amekupa tu kama wakili. Utunze vizuri. Njoo tuombe kwa ajili yako. Hata kama ni mama yako ndiye mgonjwa, njoo kwa ajili yake, atafunguliwa tu. Yuko Bukoba, yuko Mwanza, yuko Mbeya, yuko Arusha, yuko hapa Wasso. Njoo kwa ajili yake, atafunguliwa. Njoo tu afunguliwe. Mungu atafungua maisha yake. Mungu ana haja na moyo wako. Ana haja na mali ulizokuwa nazo, kwa sababu anajua vitu vyote ni vitu vyake. Namuona mtu ambaye anajitahidi kutaka kuja, anaona aibu, amekamatwa mguu wa kulia. Mguu wa kulia, kuna vitu vimekamata utayari na uhai wa mtu. Yesu ana haja na moyo wako, ana haja na vitu vilivyo navyo, ana haja na moyo wako tu. Jitahidi kutii, njoo ufunguliwe. Weka mikono yako juu. Mungu akumbuke maisha yako. Mungu akumbuke maisha yako. Kanisa la Mungu, weka mikono juu. Kila mmoja afunge macho, weka mikono juu. Nasikia sauti ya Mungu ikiniambia kwamba fungua moyo apite kwako. Leo ndo wangana na hiyo hali inayokutesa. Mungu akipita, mwingine anahudumiwa tumbo, mwingine miguu, mwingine mikono. Kuna vitu vinapita, mwingine anaachiliwa mkono wake wa kulia, upande wa kulia kwenye kiwiko, mwingine kwenye ubavu. Kuna kichomi kinapiga, kinaweza kutokea karibu na usawa wa moyo. Nguvu za Mungu ziingie kwake. Roho chafu iliyomkamata Sauli ikuachie kuanzia leo. Mbingu zipite. Mbingu zipite. Mbingu zipite. Hiyo roho ikuachie katika jina la Yesu. Mungu apite kwenye hilo eneo ambalo
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu una